Hospitali mbili tu nchini Tanzania zimekuwa zikitoa huduma ya upandikizaji wa figo. Tunafahamu upandikizaji wa figo nchini ulianza mwaka 2017 na ulianzia Hospitali ya Taifa Muhimbili. Lakini baada ya hapo huduma hii ilianza kufanyika hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma. Sasa leo nina furaha kutangazia umma kwamba hospitali yetu ya Mloganzila imekuwa ni hospitali ya tatu nchini kuanzisha huduma ya ubingwa wa upandikizaji wa figo. Hili ni tukio la kihistoria kabisa hapa hospitali. Upasuaji uliofanyika Mloganzila wa kupandikiza figo umefanyika kitaalamu sana. Ni utaalamu ambao haukuwa umefanyika hospitali ya Muhimbili au hospitali nyingine ambazo zinafanya matibabu haya. Ni kwamba kwa yule mgonjwa ambaye tulikuwa tunachukua ile figo, kuharvest ile figo, aina ya operation iliyofanyika ni operation ya kutumia tundu dogo. Wengi mnafahamu nini faida ya operation za kufanyika kwa njia ya tundu dogo. Mgonjwa atakaa hospitalini siku chache, maumivu kidogo, lakini na kovu pia linakuwa dogo, lakini na complications zingine labda kama kuvuja damu au nini zinakuwa very minimized. Tulikuwa na wagonjwa watatu pamoja na walio donate figo watatu, jumla wagonjwa sita. Leo tunafanya sherehe ya kuwaruhusu kurudi nyumbani. Nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyinyi mtakuwa ni mashahidi. Serikali imewekeza pakubwa sana katika mahospitali yetu. Bila uwekezaji huu, historia ya leo kwa Mloganzila isingeenda kuandikwa. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia tunaishukuru sana Wizara ya Afya chini ya Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu kwa kusimamia afya nchini na kuhakikisha kwamba hospitali zinatoa huduma za kibingwa, ubingwa bobezi, lakini sio ubingwa bobezi tu, lakini pia kutoa huduma bora kwa wananchi.